Habari mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari inayohusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya makamu mwenyekiti wake John Wegesa Heche wamejitokeza na kutoa kauli nzito sana kufuatia kilichotokea siku ya tarehe 5 mwezi Julai 2025 wakati wa uzinduzi wa hema jipya la ibada la Askofu Boniface Mwamposa Arise and Shine. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamewaka vikali, ambapo pia wametoa wito wa haraka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan kutoa tamko la wazi na kukemea kauli zilizotolewa katika mchakato huu, ambapo itakumbukwa kwamba uzinduzi huo wa hema hilo jipya la ibada la Askofu Mwamposa Arise and Shine ulihudhuriwa na watu wengi sana, wakiwemo waumini, viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa ulinzi na usalama nchini pamoja na kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika mchakato huo wako baadhi ya viongozi wa dini walipewa nafasi ya kuongea ama kuzungumza mbele ya waumini na viongozi wakuu wa nchi akiwemo makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Dar es Salaam Shehe Mohamed Mawinda ambaye alitoa kauli kumuhusu Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa chama cha Chadema, kauli ambayo imezua utata mzito sana nchini miongoni mwa Watanzania, jambo ambalo pamoja na mengine mengi limewaibua Chadema na kutoa kauli nzito sana huku wakitoa wito wa haraka kwa Rais Samia. Lakini pia Chadema wameonesha kumvaa Boniface Mwamposa waziwazi. Bila kupoteza wakati, hebu twende tukatazame hatua ambazo zimechukuliwa na Chadema katika yaliyojiri siku hiyo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelaani kauli ya Sheikh Mohamed Mawinda aliyoitoa siku ya Julai 5 mwaka wa 2025 wakati wa uzinduzi wa hema la kanisa la Arise and Shine ya kutaka wanyongwe wale wote wanaodaiwa kuvuruga amani ya nchi, ambapo Chadema imemsihi Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa tamko la wazi kukemea kauli hizo. Taarifa iliyotolewa siku ya Julai 6, 2025 na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chadema Brenda Rupia imesema Chadema tunalaani vikali kauli za kichochezi na za hatari zilizotolewa wakati wa uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine jijini Dar es Salaam, tukio lililozinduliwa rasmi na Rais Samia Suluhu Hassan na kuhudhuriwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, viongozi wakuu wa serikali pamoja na makada waandamizi wa CCM. Katika tukio hilo, mtu aliyejitambulisha kama Sheikh Mohamed Mawinda ambaye pia ni mwanachama na kiongozi wa CCM alitoa wito wa nyongwe wale wote wanaodaiwa kuvuruga amani ya nchi, kauli ambayo kwa muktadha wake ililenga moja kwa moja kumtisha mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kauli hiyo ilishangiliwa hadharani na inafuatia matamshi kama hayo yaliyotolewa awali na kada wa UVCCM bila hatua au msimamo wowote wa kukemea kutoka kwa rais, serikali au chama tawala. Ukimya huu hasa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaweza kutafsiriwa kama ishara ya kuunga mkono vitisho hivyo, ingawa kauli hizo zinaweza zisiwe na uhusiano kisheria wa moja kwa moja na kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Lissu. Zina kila viashiria vya kuathiri uhuru wa mahakama na haki ya kupata usikilizwaji na utekelezwaji wa haki. Na hebu tutazame kwa kina taarifa hiyo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa umma ili tuone ni kipi ambacho wamekizungumza wao wenyewe katika taarifa hiyo. Taarifa kwa umma kuhusu kauli za uchochezi zilizotolewa kwenye uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine siku ya tarehe 5 mwezi Julai, Ijumaa 2025. Mimi nafanya kunukuu hapa ambacho kimezungumzwa humu ndani ya taarifa hii kwa umma ya chama cha Chadema. Chadema tunalaani vikali kauli za kichochezi na za hatari zilizotolewa wakati wa uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine jijini Dar es Salaam, tukio lililozinduliwa rasmi na Rais Samia Suluhu Hassan na kuhudhuriwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, viongozi wakuu wa serikali pamoja na makada waandamizi wa CCM. Katika tukio hilo, mtu aliyejitambulisha kama Sheikh Mohamed Mawinda, ambaye pia ni mwanachama na kiongozi wa CCM, alitoa wito wa nyongwe wale wote wanaodaiwa kuvuruga amani ya nchi, kauli ambayo kwa muktadha wake ililenga moja kwa moja kumtisha mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Kauli hiyo ilishangiliwa hadharani na inafuatia matamshi kama hayo yaliyotolewa awali na kada wa UVCCM bila hatua au msimamo wowote wa kukemea kutoka kwa rais, serikali au chama tawala. Ukimya huu hasa mbele ya rais wa Jamhuri ya Muungano unaweza kutafsiriwa kama ishara ya kuunga mkono vitisho hivyo. Ingawa kauli hizo zinaweza zisiwe na uhusiano kisheria wa moja kwa moja na kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Lissu, zina kila viashiria vya kuathiri uhuru wa mahakama na haki ya kupata usikilizwaji na utekelezwaji wa haki. Tunatoa wito wa haraka kwa 1. Rais Samia kutoa tamko la wazi kukemea kauli hizo. 2. Kufanyika kwa uchunguzi dhidi ya Shehe Mawinda na wote wanaohamasisha siasa za vitisho. 3. Serikali na CCM kuthibitisha dhamira yao kwa siasa za amani na demokrasia. 4. Kuhakikisha mahakama inalindwa dhidi ya shinikizo la kisiasa au la kihuni. Amani ya kweli haijengwi kwa vitisho bali kwa haki, uhuru wa kweli. Chadema itaendelea kusimama imara kulinda misingi ya demokrasia, haki na utawala wa sheria. Imetolewa siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi Julai mwaka wa 2025 na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Brenda Rupia. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa na tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na habari hii ama kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.